Serikali yaagiza wakandarasi wanaochimba visima vya maji eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam kukamilisha mradi hiyo katika muda uliopangwa. Mgombea urais kwa tiketi ya vyama vya Ukawa Edward Lowassa leo anatarajiwa kuzungumza na wanawake jijini Dar es Salaam, na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi kuongoza matembezi ya mbio za Rotary Dar Marathon Oktoba 14 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Habari ya asubuhi mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, na kukaribisha katika kipindi cha Asubuhi Njema. Msomaji wako ni mimi Upendo Msuya, ambapo nitakusomea taarifa ya habari na baadaye utakuwa nami katika kukusomea vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku hii ya leo. Kwanza tunaanza na habari za kitaifa. Serikali imeagiza mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA kuhakikisha wakandarasi waliopewa kazi ya kuchimba visima 20 vya maji katika maeneo ya Kimbiji na Mpera eneo la Kigamboni jijini Dar es Salaam wanakamilisha miradi hiyo kwa wakati na kukabidhi serikalini mwishoni mwa mwaka huu. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa kamili.
Agizo hilo limetolewa na naibu waziri wa maji Bwana Amos Makalla wakati alipofanya ziara ya kukagua maendeleo ya miradi hiyo na kushuhudia visima 6 vilivyokamilika, ambapo kwa mujibu wa maafisa wa DAWASA visima vingine 14 vitaanza kuchimbwa katika awamu ya pili mwezi ujao. Kukamilika kwa visima hivyo 20 vitakavyokuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 260 kwa siku kutapunguza uhaba wa maji uliopo sasa jijini Dar es Salaam, mradi huo ukiwa ni sehemu moja ya mkakati wa serikali kutekeleza miradi mitatu mikubwa itakayowezesha upatikanaji wa lita milioni 700 kwa siku.
Huku tulipo Kigamboni vinakusudiwa kuwa visima 20. So far mpaka sasa wameshakamilisha visima 6. Kwa hiyo wanayo kazi ya kukamilisha visima vingine 14 ili visima hivi kama tulivyokusudia, basi maji kwa huku Kigamboni, maeneo hayo mpaka huko Ukonga watatumia maji kutoka huku.
Awali katika maelezo ya utekelezaji wa miradi hiyo, kaimu mkurugenzi wa ufundi wa DAWASA Bi Modesta Mushi aliahidi kwamba kazi hiyo itakuwa imekamilika ifikapo Desemba mwaka huu baada ya changamoto zilizokuwepo kupatiwa ufumbuzi.
Kuwa na uchelewaji wa kuweka oda za mabomba. Kwa hiyo bomba ni kifaa muhimu katika uchimbaji wa visima, na ule mpango kazi kwa maana ya watendaji haukuwa wa kuridhisha.
Katika ziara hiyo ya siku tatu, naibu waziri Makalla tayari ametembelea mradi wa upanuzi wa mtambo wa maji wa Ruvu Juu. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Takribani nyumba 10 miongoni mwa nyumba 270 za maeneo ya Kigamboni wilaya Temeke jijini Dar es Salaam zilizopitiwa katika ukaguzi wa mita unaofanywa na shirika la umeme TANESCO zimegundulika kuibia shirika hilo kwa namna ama nyingine yote ile. Beatrice Eric anayo taarifa kamili.
Katika ukaguzi huo, baadhi ya wateja wamebainika kujiunganishia huduma hiyo wenyewe baada ya kukatiwa na wengine kuchezea mita zao kwa lengo la kuzifanya mita hizo kusoma yuniti ndogo ukilinganisha na matumizi yao. Katika hali ambayo si ya kawaida, mteja mmoja aliyekatiwa umeme jana baada ya kudaiwa kuiba umeme jana hiyo hiyo alijiunganishia tena, ambapo hali ilikuwa hivi.
Kwa hiyo sasa tatizo hili wewe kwa nini ukalifanya?
Sijalifanya mimi kaka.
Umelikuta.
Sijalifanya mimi, siwezi kufanya namna hiyo.
Ukalikuta.
Nimelikuta mimi hapo mpaka kuja kwenye nani wamekuja kucheki. Ndio wananieleza kitu.
Akizungumzia zoezi hilo, mkaguzi kiongozi saiti TANESCO kanda Dar es Salaam na Pwani, Dismas Mbonde, amebainisha kuwa shirika limekuwa likipata hasara kubwa kutokana na baadhi ya wateja kujiunganishia huduma hiyo kinyume na taratibu, huku akilitaja eneo la Kigamboni kuwa sugu kwa wizi wa umeme.
Tunavyopita nyumba kwa nyumba, mtu asiseme kwamba baba yuko kazini, mama yuko kazini. Kama kuna mtu nyumbani wa umri zaidi ya miaka 18, tunaweza tukafanya naye kazi. Ina maana kwamba shida yetu sisi ni kuingia ndani, kuona mita na kuikagua, kama ni nzima basi hatuna shida.
Yaani alichokifanya ni kwamba ametepu umeme kabla ya kufika kwenye mita. Kwa hiyo ule umeme yeye anaotumia kwenye vitu vyake hauhesabiwi kwenye luku yetu.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Mkuu wa wilaya Kyela mkoani Mbeya, Dr. Thea Ntara amesema haridhishwi na huduma za matibabu zinazotolewa kwa wanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kwenye hospitali ya wilaya ya Kyela na kuhoji sababu ya wanachama hao kutolazwa kwenye wodi ya daraja la kwanza wakiwa wanaumwa. Mwandishi wetu Rose Chapewa kutoka Mbeya anayo taarifa kamili.
Haya ameyasema mjini Kyela wakati akifungua warsha ya kutoa elimu kwa wanachama mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF kwa wafanyakazi wa serikali wilayani humo iliyoandaliwa na mfuko huo, na kwamba huduma za mfuko huo haziridhishi kwa hospitali zote nchini.
Siridhiki na huduma za bima ya afya inayotolewa katika hospitali zote, sio hospitali ya wilaya tu. Wanachama wa mfuko wanaohitaji matibabu ya ndani, inpatient services, hawalazi kwenye wodi za grade A, wakati miongozo ya bima ya afya inataka wanachama wake wanaohitaji huduma hii kulazwa katika wodi ya grade A.
Aidha, meneja wa mfuko wa taifa wa bima ya afya mkoa wa Mbeya, Emmanuel Mwikwabe, ameutaka uongozi wa hospitali hiyo kuondoa tofauti hizo na kuwataka wanachama kujenga tabia ya kupima afya zao mara kwa mara kwa magonjwa yasiyoambukiza kama vile ugonjwa wa kisukari.
Mahali ambapo kuna grade A wanatakiwa walazwe kwenye hizo grade, na tunapendekeza hivyo kwa sababu gharama ya kumhudumia mgonjwa wa bima ya afya bila kujali yuko kwenye grade A au yuko kwenye wodi ambayo ni grade B na kadhalika ni kubwa kulinganisha na mgonjwa yeyote.
Lakini kufuatia maelekezo haya ambayo tumeyapata, nitakaa na uongozi wa hospitali waweze kukaa na kuona uwezekano sasa kuhakikisha kwamba wanachama wa mfuko wa taifa wa bima ya afya wanatibiwa bila kuchangia chochote.
Lugha wanazotumia pale madaktari, tambia amekuja mteja, mimi ni mteja, kwa hiyo mimi manake sio mgonjwa ile, nimekuwa mteja wao. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatushangaza. Hebu waboreshe bima zao hizi. Alafu pia kwa mama kama ni mjamzito utakuta anapata shida, hawamjali kwamba huyu ni wa bima ya.
Rose Chapewa, Channel 10, Kyela, Mbeya.
Chama cha ACT Wazalendo kinatarajiwa kuzindua rasmi kampeni za uchaguzi mkuu wa chama hicho Agosti 30 jijini Dar es Salaam. Katibu wa mipango na mikakati wa chama hicho Habibu Mchange amesema uzinduzi wa kampeni hizo unatarajiwa kufanywa na kiongozi mkuu wa chama hicho Zitto Zuberi Kabwe, na utaendana na kuelezea pamoja na kuchambua ilani ya uchaguzi ya chama hicho.
Tanzania kwamba Jumapili tarehe 30 mwezi wa 8 tutafanya uzinduzi wa kihistoria wa mgombea urais wa kwanza ambaye kati ya wagombea 8 ndio pekee mwanamke mwenye sifa na uwezo, Mama Anna Mghwira. Uzinduzi ambao utahutubiwa na kiongozi wa chama Zitto Kabwe, Mama Anna Mghwira mwenyewe, wabunge mbalimbali waliohama kutoka CCM, Chadema, CUF, NCCR Mageuzi.
Aidha, chama hicho kimelalamikia baadhi ya vitendo vinavyodaiwa na kuwa ni hujuma dhidi ya chama hicho, ikiwemo kuvamiwa mikutano yake kisiasa ya ACT na kushusha bendera za chama hicho pamoja na kufanyiwa fujo wanachama wa ACT. Baraza la Wanawake la Chama cha Maendeleo na Demokrasia, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kumradhi, BAWACHA kimesema mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wa umoja wa vyama vinavyounda Ukawa Bwana Edward Lowassa leo anakutana na makundi ya kina mama ili aweze kusikiliza kero zao. Mwenyekiti wa taifa wa BAWACHA Halima Mdee akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam amesema mkutano huo unalenga kumkutanisha mgombea huyo wa urais na wanawake ili awaeleze matatizo na atakapofanikiwa kuingia Ikulu aweze kuyashughulikia.
Na wanawake wa Tanzania kesho, lakini vile vile First Lady Mama Regina Lowassa naye atazungumza na wanawake kesho, tukiamini kwamba mke wa rais ana mchango mkubwa sana katika maboresho ama katika mipango mbalimbali inayomgusa mwanamke katika nchi, kwa sababu wengi wanakuwa na programu zao ambazo pia zinahusu wanawake. Kwa tunatarajia na yeye atatuambia akiwa kama First Lady anafikiria ana program gani kama mke wa rais na majukumu yake Ikulu kuweza kusukuma hizi changamoto ambazo Wanawake wanazo.
Mkutano huo umepangwa kufanyika katika ukumbi wa Millennium Tower kuanzia saa 8 mchana. Na katika hatua nyingine, vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA umelitaka Jeshi la Polisi jijini Dar es Salaam kufanya kazi kwa kuzingatia haki na usawa kwa vyama vyote, huku pia vikilaani tabia iliyoanza kujitokeza ya kuwakamata wafuasi wa vyama hivyo na kuwakimbizia kesi, kuwabambikizia kesi. Hamisi Suleiman anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza wakati wakizindua kampeni katika ngazi za ubunge na udiwani katika viwanja vya Mbagala Zakhem, UKAWA amesema jeshi la polisi limeanza kutumika na chama tawala katika harakati za kampeni kwa kuanza kuwakamata wafuasi wa vyama hivyo pamoja na kumzuia mgombea urais kupitia Chadema na UKAWA Bwana Edward Lowassa kutembelea maeneo mbalimbali. Wamesema kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikisha ulinzi unakuwepo kwenye mikutano ya vyama vya siasa badala ya jeshi hilo kujiingiza katika malumbano na uhasama wa vyama vya upinzani.
Polisi mliopo hapa, polisi mnaingizwa katika mtego sio wa kwenu. Mzee wangu ameeleza hapa kwamba kwa mazingira yalivyo, ndugu zangu wa polisi, mjue ifikapo tarehe 25 mwezi wa 10 Chama cha Mapinduzi kinakwenda kupumzika kwa amani. Jambo la maadili ni jambo kubwa, lazima tulinde maadili kwa kutunga sheria zitakazolinda maadili. Kama ikiwa kuna sheria za wabakaji wanaobaka katika sheria ya kujamiana mwaka 98, kubaka, kulawiti, kunajisi, kuna hukumu inayoanza miaka 30. Kwa nini mafisadi wakose hukumu inayoanza japo miaka 15?
Kauli ya UKAWA dhidi ya jeshi la polisi inatokana na kukamatwa kwa wafuasi zaidi ya 20 katika eneo la Kinondoni Morocco na kufikishwa mahakamani kwa madai ya kufanya mkusanyiko usiokuwa halali na usiokuwa na kibali. Aidha, UKAWA umelionya jeshi la polisi pamoja na halmashauri ya manispaa Ilala kwa madai ya kuwepo zuio la kufanya mkutano wa ufunguzi wa kampeni za UKAWA katika uwanja wa Jangwani kwa madai ya kuwapo kwa shughuli za kiserikali kwenye viwanja hivyo siku ya Jumamosi Agosti 29. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mwisho habari za kitaifa, na sasa ni habari za michezo. Mashindano ya kila mwaka ya mbio za Rotary Dar Marathon yamepangwa kufanyika Oktoba 14 kama ilivyo ada, ambapo mwaka huu yamelenga kukusanya fedha za ujenzi wa kituo cha afya jijini Dar es Salaam. Mwanamichezo wetu ana taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya mbio hizo Shamila Bati amesema Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi ambaye ni mlezi wa klabu ya Rotary ataongoza matembezi ya hisani yanayokwenda sanjari na mbio hizo. Aidha, Rais wa Rotary Club Zainul Dosa na mkuu wa itifaki wa mbio hizo Hamza Kasongo wameyapongeza makampuni ambayo yamekuwa yakijitokeza kuunga mkono mbio hizo.
Dream. This year, the theme of the Rotary Dar Marathon is healing lives and changing communities. And we have had 6 years in the past, and every year or every once in 2 years we have different themes because we support projects. The Rotary Dar Marathon is very different compared to a lot of sporting activities. This is a sporting activity which has a cause attached to it.
Drive. Tutaelekea Tule Drive mpaka Seacliff. Seacliff tutakata kushoto mpaka makutano ya barabara hiyo na Haile Selassie. Tutakata kulia, tutaenda Slipway. Kutoka Slipway tutapita Double Tree.
Anza na watu wachache kama takriban 700, lakini kwa mwaka jana tulikuwa na wakambiaji 13,000. Kwa hiyo ndio tunategemea sasa kuzidisha hivyo.
Mbio za Rotary Dar Marathon zilianza kwa mara ya kwanza mwaka 2009 kwa ajili ya kukusanya fedha za kusaidia miradi ya kusaidia jamii katika siku ambayo ni kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Mwisho wa habari za michezo na burudani, ndio tunahitimisha upande wa taarifa habari. Punde nikirejea hapa nitakusomea vichwa vya habari vya magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Endelea kuwa nasi.